Nimekuwa na mkutano mkubwa pale Nyeri ya wafanyikazi wote wa serikali na viongozi wa kuchaguliwa, magavana, maseneta, wabunge, MCAs, ma county commissioners, mpaka assistant county commissioner, all police commanders, watu ya NACADA na kila mtu, tukiongea mambo ya ulevi na mambo ya madawa ya kulevya. Ukweli ni kwamba hapa Pwani tumelemewa kiasi kikubwa kwa mambo ya dawa za kulevya. Kwa hivyo hivi karibuni tamwambia RC tutaita mkutano hapa katika Pwani ya magavana wote, maseneta wote, wabunge wote, MCAs wote, polisi wote, OCSs kwenda juu, ACC mpaka juu. Tutakuwa na one day conference, tukubaliane mambo ya hii madawa ya kulevya kwa sababu inaumiza watoto wetu. Kweli ama uongo? Mngetaka tuzungumzie hilo jambo? Lazima tuzungumzie hilo jambo, kwa sababu hao machifu wetu wanajua nani nauza madawa. Wanajifanya wajui, lakini wanajua. Wanajua wajui. Hao ma OCS wanajua. Kwa hivyo mimi nitakuja hapa nitawakalia. Tutakuchapa, tusemezane, tukubaliane. Rais ameniagiza nikuje hapa Pwani, nikuwe na huo mkutano, tufanye mkataba, tukubaliane na kazi ianze. Lazima tuchunge watoto wetu. Lakini jambo la kuhuzunisha, wenye kuuza kuleta madawa hapa Pwani ni wa Pwani. Si ati ni watu wametoka Nyeri kwetu. Iko mtu ya Nyeri ameleta madawa hapa? Wengine ni viongozi. Na tutawakalia. Wewe unataka kuharibu watoto ya watu wengine na wewe nakuwa tajiri. Wewe natajirika, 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 unauzia watoto ya wenyewe madawa ya kulevya, wewe unaendelea kutajirika, kujenga manyumba, kununua magari na mandege, kuficha pesa ng'ambo, unaumiza watoto ya wenyewe. Wakati umefika tuongee ukweli. Si ndio? Si mnawajua? Mimi nitakuja muniambie. Kwa hivyo wale wenye kuuza madawa hapa Pwani, hata wewe ukiwa ni tajiri kiasi gani, hata wewe ujifanye ni mkubwa kiasi gani, ujifanye huko na ushawishi kiasi gani ya kisiasa, hii maneno ya madawa Rais William Ruto ameamua itakoma, itafika mwisho. Na hiyo kazi nikiwa mimi mtu yake ya mkono ameniambia nikuje hapa. Kwa hivyo mimi nitakuja hapa siku mbili tatu, na kabla niondoke kitaumana kiasi. Kiumane kisiumane. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Wewe unaharibu watoto ya wenyewe na wako wanaendelea kukaa mzuri. Wewe unatajirika kupitia kuharibu watoto ya wenyewe.